Mimi ni mtoto wa hapa, lakini ni mkazi wa hapa. Huyu ni diwani wangu. Ajaombe kura tena hapa Geita. Msifanye hivyo jamani. Na Mheshimiwa Bugomola je? Kashamaliza. Yeye diwani mpaka anaenda kuchimba kisima cha maji. Si ndio hapo sasa? Kwa nini msumbue mtoto wa watu? Si mnampa kura zote? Anasubiri kuapishwa. Mheshimiwa diwani umeelewa? Kwa hiyo kama ulikuwa umechinja ng'ombe wawili pale, ongeza wao wanne. Sasa watu washakwambia wanasubiri kuapishwa. Mimi nashukuru.
Huyu diwani anayesifiwa hapa sio mjomba, ni anko wangu. Anko oye! Anko oye! Mpaka kampeni mpaka mnamaliza tunamuita anko. Mimi form 6 wadogo zangu nilipiga division 1 sababu nilikuwa na anko. Sema anko. Ndio, na huyu aliyetoka kutamba hapa Mwita Waitara. Nilisoma kwao kule mkoa wa Mara, mimi na usukuma wangu ndio nilikuwa best student Mara region. Kwa sababu nina nani? Yaani nina anko, sema anko. Sasa mkimtumia vibaya, alinichukua mimi, kanilea, akanipeleka Shinyanga, nikaenda kugombea, nikawa mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga. Sema anko. Sasa mkifanya mchezo, tuko wengi na yeye atatoka hapa. Tumchukue aende na yeye Shinyanga. Anawatumikia, mumtunze vizuri.
Ninampongeza sana sana diwani wa kata hii kwa sababu kuwa na fedha jambo moja, lakini dhamira ya kufanya jambo ni jambo lingine. Amejitoa. Na mkuu wa shule, na kushukuru sana mama yangu. Mkuu wa shule yuko wapi? Yeye mimi nilimuuliza swali pale nikijaribu kujua anamjua diwani au hamjui. Akasema nimemwambia nani mkuu wa shule, maji hapa yapo? Akasema yapo. Yameitwa nani mradi wa maji? Akasema mdau. Mdau yupo? Akasema mheshimiwa diwani. Akasema hapo poa. Mkuu wa shule oye!
Anacho, lakini ni kwa sababu ya moyo wake wa kuamua kusaidia maendeleo kwenye kata yake. Walionazo ni wengi, lakini wenye moyo ni wachache. Uongo kweli? Lakini mimi nimesema simuiti anko, mimi namuita mjomba. Mjomba, kwa kweli mjomba, mimi nakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Naamini kabisa baada ya muda mchache nitasema anko, au sio? Na mimi nitanisikia tu nimebadilisha maneno nasema anko. Wala mwenyekiti ukisikia nimeita anko tujua basi. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Diwani, nikushukuru sana kwa kazi kubwa unayoifanya, na wewe umeamua kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa vitendo.
Kwenye hizi shule lazima kuna baadhi ya miundombinu inayohitaji wadau wengine kuunga mkono, na hapa tumefika tumekuta kweli Mheshimiwa diwani wa kata hii ametoa fedha kwa ajili ya kuchimba kisima. Hilo ni jambo la kupongeza kwanza, kwamba Mheshimiwa diwani ameunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia ni wito kwa viongozi wengine kwenye maeneo mengine kwamba hizi shule bado zina mahitaji mbalimbali ambayo viongozi wengine wanaweza kuchangia ili huduma ziweze kuwa bora zaidi. Hilo ni jambo la kupongeza, na kwa kweli kama kamati tumepongeza, na pia tunatoa wito kwa wengine ambao wanaweza kuchangia mambo mbalimbali, hata kwenye swala la uboreshaji wa mazingira na aina nyingine za uboreshaji ili kuweka mandhari nzuri na kuhakikisha kwamba watoto kwenye haya mazingira wanapata elimu bora. Nadhani hilo ni jambo jema na tunalipongeza.
Kwa majina naitwa Leonard Kiganga Bugomola, diwani wa kata ya Bomba Mbili. Leo tuko hapa kwa ajili ya wabunge, mwenyekiti wa kamati ya bunge pamoja na wabunge wakiwemo naibu waziri wa TAMISEMI wameweza kutushukuru sana na kutupongeza kwa kazi kubwa tuliyofanya, lakini wamenipongeza mimi pamoja na viongozi wenzangu wa kata ya Bomba Mbili kwa sababu ya kazi kubwa tuliyofanya. Baada ya mama kuleta fedha zile, sisi kama Bomba Mbili hatukukaa kimya, hususani mimi nilichofanya cha kwanza kabisa, hapa hatuna maji, hakuna mtandao wa maji wala hakuna hata visima vya maji. Nilichofanya tukachimba kisima cha thamani milioni 10, lakini bado tukashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba ili eneo Tunafyeka miti, tunaondoa visiki kuliweka katika mazingira mazuri, lakini bado tumeweza kufanya mazingira ya kuweza kupata moram kwa bei nzuri zaidi, kwa maana ya kuomba kwa rafiki zangu jamaa na ndugu, kuomba eneo la kuchimba moram, lakini pia kutumia skaveta za rafiki zangu. Kwa hiyo halmashauri waliweza kutafuta magari na kuhakikisha kwamba tunakwenda kuanza huu mradi kwa gharama ambayo nafuu kwa ajili ya kusapoti hiyo fedha iliyoletwa na mama.